Huu ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na ajali ya ndege ya Bukoba. Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea asubuhi ya leo Ziwa Victoria wakati ikitua imeongezeka na kufikia watu 19. Chalamila ametoa taarifa hiyo hii leo mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika eneo la tukio Bukoba. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA na Lamek TZA. Tumsikie hapa Albert Chalamila, RC wa Kagera, akitoa taarifa ya ongezeko la vifo mbele ya Waziri Mkuu.
Leo asubuhi majira saa 2 kama dakika 25 ndiyo tukio hili limetokea. Ndege hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa inatoka Dar es Salaam inakuja hapa Bukoba na kuendelea na safari zake kuelekea Mwanza kurudi tena Dar es Salaam.
Ndege hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa inatoka Dar es Salaam inakuja hapa Bukoba na kuendelea na safari zake kuelekea Mwanza na Dar es Salaam.
Lakini majira hayo ambayo nimeyasema, ndege hii ilipata hitilafu na tukapata taarifa kwamba imetua majini.
Lakini majira hayo ambayo nimeyasema, ndege hii ikapata hitilafu na tukapata taarifa kwamba imetua majini.
Ndege hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa za awali tulizozipokea ilibeba abiria 43.
Ndege hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa za awali zilizopokea, ilibeba abiria 43,
Na katika abiria 43, katika maokozi ya awali tumefanikiwa kuokoa wasafiri 26 ambao 25 walikuwa ni watu wazima na mmoja alikuwa ni mtoto.
na katika abiria 43, katika maokozi ya awali tumefanikiwa kuokoa wasafiri 26 ambao 25 walikuwa wazima na mmoja alikuwa mtoto.
Kati ya hawa 26 wote wamepokelewa katika hospitali ya rufaa wakiwa salama.
Kati ya hao 26 wote wamepokelewa katika hospitali ya rufaa wakiwa salama.
Hospitali ya rufaa wameripoti 24, lakini wawili ambao tunawaita wahanga, baada ya kuona kwamba hawajaumia mahali popote, wakabaki hapa hapa katika viwanja hivi.
Hospitali ya rufaa wameripoti 24, lakini wawili ambao tunawaita wahanga, baada ya kuona kwamba hawajaumia mahali popote, wakabaki hapa katika kiwanja hiki.
Kwa hiyo maokozi ya awali yame-save watu 26, na ambapo mpaka sasa nimemuuliza mganga mkuu wa mkoa, katika 26 hakuna hata mmoja ambaye ameripotiwa kupoteza maisha.
Kwa hiyo maokozi ya awali yamesave watu 26, na ambapo mpaka sasa nimeuliza mganga mkuu wa mkoa, katika 26 hakuna hata mmoja ambaye ameripotiwa kupoteza maisha.
Baada ya hapo tukaendelea tena kuhangaika kuokoa wengineo waliobaki katika ile idadi ya watu 43.
Baada ya hapo tukaendelea tena kuhangaika wengine
Wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na vyombo vya dola, wenzetu wa Red Cross, pamoja na magari haya watu binafsi, ndio tumesaidiana kuivuta ndege hii kutoka ilikokuwa mpaka hapa iliposogea.
Wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na vyombo vya dola, wenzetu wa Red Cross, pamoja na magari haya ya binafsi, ndio tumesaidiana kuivuta ndege hii kutoka ilipokuwa mpaka hapa iliposogea.
Hivi punde, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kuokoa tena kwenye ndege miili ya watu wasafiri hawa 19, na kwa mantiki hiyo ukijumlisha 19 na 26 idadi inakuwa karibu 45 na sio 43 kama ambavyo tulitoa ripoti awali.
Hivi punde, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kuokoa tena ndege miili ya watu wasafiri hawa 19, na kwa mantiki hiyo ukijumlisha 19 na 26 idadi inakuwa karibu 45, na sio 43 kama ambavyo tulitoa ripoti awali.
Sasa kwa sababu shughuli hizi za maokozi, kuna wenzetu ambao walikuwa wanakwenda chini ya ndege, tayari vyombo vinaendelea kujiridhisha kujua je, idadi halisi ya abiria walikuwa ni 43 au ilikuwa ni zaidi ya 43.
Sasa kwa sababu shughuli za maokozi, kuna wenzetu ambao walikuwa wanakwenda chini ya ndege, tayari vyombo vinaendelea kujiridhisha kujua je, idadi halisi ya abiria walikuwa ni 43 au ilikuwa ni zaidi ya 43, na kama ilikuwa ni idadi ya 43, maana yake inawezekana katika maokozi haya watu wawili ambao hawakuwa wasafiri na wao wamepata majanga ya kupoteza maisha.
Na kama ilikuwa ni idadi ya 43, maana yake inawezekana katika maokozi haya watu wawili ambao hawakuwa wasafiri na wao wamepata majanga ya kupoteza maisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi wa mkoa huu wa Kagera na Bukoba kwa ujumla tunasema jitihada haizidi kudra ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi wa mkoa huu wa Kagera na Bukoba kwa ujumla tunasema jitihada haizidi kudra ya Mwenyezi Mungu, na nimeendelea kuwasihi na kuomba wananchi wenzetu wa mkoa huu wa Kagera na hapa Bukoba kwamba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umeendelea hili tangu asubuhi kwa simu za mara kwa mara, na ulikuwa kikazi na ziara zako katika mikoa mingine ya Tanzania, lakini kwa upendo wako tunakushukuru sana umekuja hapa, angalau tumefarijika na tunaendelea kupona katika mioyo yetu.
Na nimeendelea kuwasihi na kuwaomba wananchi wenzetu wa mkoa huu wa Kagera na hapa Bukoba kwamba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umeendelea swala hili tangu asubuhi kwa simu za mara kwa mara, na ulikuwa kikazi na ziara zako katika mikoa mingine ya Tanzania, lakini kwa upendo wako tunakushukuru sana sababu umekuja hapa, angalau tumefarijika na tunaendelea kupona katika mioyo yetu. Wenzetu waliofariki sisi hatukupanga wafariki, lakini zote hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Wenzetu waliofariki sisi hatukupanga, lakini zote hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu, na naomba sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa na subira katika kipindi kigumu sana.
Na naomba sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa na subira katika kipindi kigumu sana. Tumepokea pia Mheshimiwa Waziri Mkuu maelekezo yako yote, na yote tumeendelea kuyafanyia kazi mpaka hapa tulipofikia ni kwa sababu ya maelekezo yako.
Tumepokea pia Mheshimiwa Waziri Mkuu maelekezo yako yote, na yote tumeendelea kuyafanyia kazi mpaka hapa tulipofikia ni kwa sababu ya maelekezo yako.
Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uendelee kutupatia maelekezo na pengine hata kuwapongeza zaidi wananchi hawa ambao wameungana na wewe
Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kukaribisha ili uendelee kutupatia maelekezo na pengine hata kuwapongeza zaidi wananchi hao ambao wameungana na wewe
wanaokolewa ambao walikuwa kwenye ndege hiyo.
wanaokolewa ambao walikuwa kwenye ndege hiyo.
Na karibu sana.
Na